Hapa tulipo ni uwanja maarufu pakiitwa Ngomeni. Hapa Ngomeni historia yake ni maeneo ambayo machifu wamekuwa wakifanyia shughuli zao za kichifu kila mwaka tangu walipoanza miaka hiyo kabla ya miaka 954. Sasa hapa pia ni kata ya Bujora ambayo ni sehemu ya kata za wilaya ya Magu na maarufu kwa sababu ni eneo kubwa la kisesa. Tutakuwa na wananchi wakiingia wakimsubiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa mgeni rasmi katika maonyesho ya mila zetu za kichifu katika uwanja huu wa Bujora. Ni historia kubwa ambayo haina kifani kwa kutembelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akijionea utamaduni wa kichifu, utamaduni wa mila zetu katika eneo hili maarufu katika kanda ya Ziwa. Ziko mila za jadi lakini zikisimamiwa na machifu. Kwa kweli huu ni mfano wa aina yake wa kuigwa. Yawezekana haijawahi kutokea, lakini kwa mara ya kwanza wanahabari mkiwepo na mkiwahabarisha Watanzania, kwa sababu habari ina nguvu katika taifa letu na katika dunia kwa ujumla. Njooni wananchi wote hapa, amani, ulinzi, usalama, mtakaa vizuri, uwanja unatosha, na bahati nzuri mazingira yamewekwa vizuri sana, hakuna mtu atakayebabaika wala kuhangaika na jambo lolote. Ninawakaribisha sana. Ngoma za asili ziko, najua Wasukuma na waandamizi wa Wasukuma wanapenda sana ngoma za asili. Yuko Budagala, wako na wengine ambao mnawajua, na wengine wasanii wakubwa wako hapa. Njooni mjionee na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika viunga hivi. Msichelewe, amebaki masaa tu. Tukizungumza muda huu mpaka kesho saa 11 alfajiri sio mbali. Tuna viti vya kutosha, tuna eneo la kutosha la kukaa hapa. Njooni mjionee.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili na hata sisi kutuona kwamba sisi ni watu wa thamani kuweza kualikwa katika tamasha kama hili. Tamasha ambalo kwa kweli lilikuwa limefifia, lilikuwa halionekani, lakini kwa juhudi zake Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amelifufua hili. Tunashukuru sana kwa kweli kwa mtindo kama huu. Lakini kwa sasa hivi kwa jinsi alivyokuwa ameanza kwa mtindo huu, tunaomba aendelee na nafikiri tutafufua utamaduni wetu. Kwa nafasi yetu sisi kama machifu, au kwa mfano mimi kama chifu, shughuli yangu ni kwamba kukaa na watu, kuwaelimisha, penye mpasuko ni kurudisha ule mpasuko na kuona kwamba jamii inakaa kwa amani. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba tuna vijana tunapata sauti kwenye makongamano na sehemu husika kukemea yale maovu, na nashukuru kwamba vijana wanaanza kuwa wanaelewa vitu kama hivyo. Si wote, lakini baadhi yao ambao wanaelewa, inakuwa chachu kwa wenzao na kuweza kueneza utamaduni wetu. Wito wangu ni kwamba tumuunge mkono Rais kwa juhudi nzuri ambazo kwa kweli anazifanya katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.